Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya ngao ya hisani yaliyohitimika hapo tarehe 11 mwezi wa 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa alimaarufu kama Lupaso, ambapo mabingwa Dar es Salaam Young Africa wameweza kunyakua kombe hilo ambalo lilikuwa limeandaliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na msimu huu umefanyika kama uliofanyika msimu uliomalizika, ambapo timu zishiriki zilikuwa ni timu nne, kwa maana ya kwamba timu bingwa, timu ya pili na timu ya tatu na ile timu ya nne ambazo zilikuwa zimetokea katika top 4 ya msimu uliopita ndio wameweza kushindana kuweza kumpata bingwa. Awali ya yote, Azam nusu fainali ya kwanza alicheza akiwa na Coastal Union, aliweza kupata ushindi mnono kabisa wa goli 5-2, lakini Dar es Salaam Young Africa alicheza na mtani wake wa jadi Simba Sports Club na kuweza kwenda fainali kwa kumfunga goli 1-0. Hatimaye kwa sasa tunazungumzia ubingwa wa Dar es Salaam Young Africa. Hapa tunakwenda kuangaza kwa kina kabisa mechi hii ambayo imemalizika ya fainali baina ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kitu gani ambacho tumeweza kukibaini kupitia katika mchezo huo? Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV, lakini producer kipindi hiki si mwingine bali ni Damian Mapunda kutoka hapa hapa Steam TV. Hebu twende tukaiangalie Azam vile ambavyo walikuwa wameingia katika mechi iliyofanyika hapo mapema kabisa na kuweza kupoteza kwa goli 4-1. Azam waliingia na back 3 kwa maana ya kwamba kulikuwa na Yoro Fuentes pamoja na Yannick Litombo Bangala, ambapo hawa walikuwa wamekaa kwa maana ya kwamba mfumo wao wa mabeki walikuwa ni mabeki watatu. Walitaka kuongeza idadi kubwa zaidi katika kila eneo pale ambapo wanapokuwa na mpira. Kwenye mfumo wao ambao ulikuwa ni mfumo wa 3-4-3, Lusajo Mwaikenda na Shedrack Sidibe kama wingback midfielders wakishambuliwa wanarejea nyuma na kuwa walinzi watano. Wakishambuliwa pia wanakuwa watano kwa maana ya kuwa Blanco Fei na Jibril Sila. Mipango ilikuwa mizuri, lakini sio kwa timu kama Yanga ambayo unahitaji timu yako iwe compact na kuziba mianya ya kupitishiwa pasi mpenyezo. Azam walitakiwa kuingia kama walivyoingia kwenye mchezo wao wa pili wa ligi walioshinda goli 2-1. Utakumbuka katika msimu uliopita mechi ya pili ambapo walipoteza mbele Yanga walipoteza mbele ya Azam kwa goli 2-1. Wakati huo wakiwa wanajiandaa kwenda katika mechi za kimataifa za klabu bingwa ambapo Pacome Zouzoua kumaliza mchezo, Yao Yao akumaliza mchezo, lakini pia kadhalika Mudathir Yahya Basi alikuwa kwenye hatari ya kuweza kupata red card siku ile, lakini unaona kabisa mfumo ambao aliingia nao Azam ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Ama Azam walikuwa na uwezo wa kuapply kama vile walivyokuwa wamecheza kwenye fainali iliyofanyika Zanzibar ya CRDB Federation Cup FA, ambapo walipoteza kwa mikwaju ya penalty baada ya Idi Nado kuweza kupaisha penalty na kuweza kuwafanya Yanga kuwa mabingwa kabisa. Isivyo bahati, Yanga wanatumia sekunde chache sana kwenye transition. Goli la kusawazisha mpira uliporwa wakati Azam wanashambuliwa. Haikupigwa pasi yoyote zaidi ya assist kutoka kwenye midfield ya Mudathir Yahya Basi hadi kwa Prince Mpumelelo Dube. Bao la pili ni pasi moja tu kwenda kwa Shedrack Boka aliyepiga cross ya bao la kujifunga. Na ukiangalia hapo utakaye msifu ni Shedrack Boka kutokana na kasi na spidi ambayo alikuwa ameionyesha katika mchezo huo. Na ukiangalia Maxi Mpia Nzengeli anaangalia sehemu ambayo iko wazi, anapiga mpira sehemu ya uwazi. Na ukiangalia pale Mwaikenda alikuwa eneo ambalo alikuwa na uwezo kabisa kuwini ule mpira, alikuwa amemzidi hatua mbili Shedrack Boka, lakini Shedrack Boka anadhihirisha mbio alizokuwa nazo, spidi alikuwa nayo na nguvu alikuwa nayo, anakwenda kumzidi Mwaikenda na hatimaye anakwenda kupiga cross ambayo inakwenda kusababisha beki anajifunga mwenyewe Diarra, ambaye ni beki mpya huyu alioingia msimu huu ndani ya kikosi cha Azam FC.
Wakati wanajiuliza nini kimetokea, Aziz Ki anao surprise katika mazingira ambayo walikuwa hawajui kama watafungwa. Hadi hapo mchezo ulikuwa umeshakwisha, kwa maana kwamba kuruhusu magoli matatu alafu ndani ya dakika 20 unaruhusu magoli matatu, inamaanisha kwamba hapo na unacheza mechi ngumu na watu ambao wako timamu, wako kamili, unakuwa ushapotea katika mchezo, na hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea kwa upande wa Azam. Na ukija kulizungumzia kwa lile bao la 4 ambalo lilifungwa na Clement Mzize, hii ni kutimia tu kwa msemo unaosema kuwa unapokuwa unafukuza mwizi kumbuka kufunga mlango. Hiki ndicho ambacho kilichotokea. Kulikuwa hakuna cha kulinda kwa Azam zaidi ya kutafuta bao ambalo lingeweza kuwarudisha mchezoni ili wengine waangalie namna gani wanaweza kufanya comeback. Yes, ilikuwa hivyo, lakini umakini, lakini pamoja pia na urahisi wa Yanga kuweza kunusa maeneo ambayo yako wazi ndicho ambacho kiliweza kuwasaidia kuweza kupata lile goli la 4. Na hapo pongezi kubwa zinakwenda kwa mfungaji wa bao, kwa maana ya kwamba Clement Mzize alihusika katika pre assist ambayo alikuwa ameitoa kwa Clatouschotachama, lakini baadaye akaweza kutafuta space ambayo iko wazi na Chama aliweza kupenyeza mpira mzuri kabisa katika miguu ambayo ilienda moja kwa moja mguuni kwa Clement Mzize, anapitisha katikati ya miguu ya golikipa na kuweza kuandika bao la 4 ambalo hili nasema ni bao la mauaji, kwa maana ya kwamba matumaini ya Azam yanakwenda kuzamia hapo na hakuna nafasi yoyote tena ya kuweza kujitetea kwa namna yoyote ile. Respect, respect, respect. Heshima kwa ukubwa wa Yanga ndio kitu pekee ambacho kimewaponza Azam leo, kuingia na mpango wa kupishana na Yanga, kitu ambacho Yanga huwa wanaenjoy sana endapo wakutana na timu ambayo mnaweza mkapishana, na hiyo ndo mtego wao, na hicho ndicho ambacho Azam kimeweza kuwaponza sana katika mchezo ambao umemalizika. Mwanzoni mwa msimu Simba wamekufa kidude, tunaona kabisa wameweza kufungwa goli moja, goli la Maxi Mpia Nzengeli. Azam kaja amekufa 4-1, na hizi ndizo timu tatu ambazo zipo katika kilele cha ligi kuu, ambao ligi yetu kwa sasa tunasema ni ligi bora, ligi bora inashika nafasi ya 6 barani Afrika, na watu ambao wako juu tayari washachezea. Unaona Simba amepoteza kwa goli 1, Azam amekuja amepoteza kwa goli 4. Kwa hiyo hiki ni kipimo tosha kabisa, na tukubaliane kabisa kuwa Yanga kwa sasa ni shule na tuition at the same time. Tuwape maua yao, kutafuta visingizio vya ubora wao ni kujitafutia stress tu. Haya tumeona panapovuja, kitu ambacho naweza nikasema, na wakuziba wazibe, wale ambao wanahitaji kuwezeka kabisa pao waezeke kabla masika hayajaanza. Mi cha mwisho kabisa ambacho naweza nikasema, ligi na ianze tuweze kupata burudani. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda katika uchambuzi kuhusiana na mechi hii ambayo imemalizika ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC, ambapo wameweza kushinda Dar es Salaam Young Africa wameweza kushinda magoli 4-1 na kuweza kupelekea kuchukua ubingwa wa ngao ya hisani. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.